Hiyo unasikwa na unapigwa fine ya shilingi 200,000. Hiyo ishapitishwa. Our MPs, you have to know Ruto was not elected you. The people of Kenya ndo waliamuka asubuhi kuwachagua ili muende mtetee raia wa Kenya. MPs of this country, nyinyi ndo tumeona munauza Kenya zaidi na tumbo yenu, especially MPs wa Kenya Kwanza. Nyinyi ndo munauza Kenya kwa high class. MPs wetu tuliamuka asubuhi tuende tuwachague ili muende mtetee wananchi wa kawaida, lakini siku hizi munasifu Ruto kama Yesu. Kila kitu yenye Ruto amesema lazima mumsifu. Mulipitisha LGBTQ hapa tukaona. Mulipitisha overtax Kenyans hapa tukaona. House fund. So 2027 it will not be easy to elect our MPs wenye wanaweka tumbo mbele. Tumewasoma na tumewaona. 2027 haitakuwa rahisi vile mnafikiria. Ma MPs wenye walienda huko na tumbo yao kusikiza William Ruto hata akisema Wakenya wanyongwe na wanapiga makofi na wanapitisha. 2027 it will not be easy. Comrades, oi. And it is our time we as Kenyans kujua MP wa area yako akikuja na anasikiza William Ruto sana, huyo MP afukuzwe na aende aishi Nairobi, mahali Ruto anaishi. Hatutaishi na watu kama hao wenye hawajaweka nia ya Wakenya mbele, wameweka tu tumbo yao mbele kama MPs wetu. So 2027 it will not be easy for you. You MPs wenye wamesaliti wa Kenya. Comrades oi. Oi. Asanteni sana Wakenya.